Hakuna matanga.
Semeni hakuna matanga hapa. Semeni hakuna kifo hapa. Fungua hii kifo. Hii umemeza, hii ni kifo hii. Toa hii kifo. Ulikula damu za watu. Toa mangano ya devil worship. Toa haraka. Muumani hapo. Toa haraka. Tutafungua. Ndio masomo amemaliza lakini kuna kazi. Sema amen.
Amen.
Sione mtoto wako amemaliza shule ndio mwisho, kuna kazi hapa. Hata hiyo masomo inaweza kaa. Sema amen.
Amen.
Mimi naweza kukutoa kwa hiyo masomo na nikuingize kwa Mungu na utajirike. Kutaka kunifunga unifunge. Na nipeleka wapi? Fungua haraka. Toa madigrii yake ya pesa. Digrii ya pesa toa. Nyota hiyo ulichukua chukua. Huyu ni ango na anti wanafanyaga hizi kazi. Kuna nyota huyu kijana iko mbali na yeye. Anafaa kuwa kazi, wamemfungia. Fungua haraka. Rejection toa. Itaenda. Semeni aende.
Aende.
Semeni aende.
Aende.
Semeni aende.
Aende.
Wengine wanaona tunaomba sana. Si kupenda kwetu kitu kama hii utaomba na dakika moja. Wengine wanaona tunachelewa, si kupenda kwetu, hii ni kazi. Angalieni kazi ya Jumapili mpaka saa 2 ya usiku tulikuwa tunatoka hapa. Na wale watoto wangu nimewakomboa. Na mama zao watafurahia kwa jina la Yesu.
Amen.
Usije ukalipa karo Kiingereza ajue na mwishowe akatumikie shetani. Tunataka huyo mtoto atumikie Mungu hapa kwa jina la Yesu. Na hata wewe akusaidie na hiyo Kiingereza amesoma.
Amen.
Lakini mjinga mwingine msichana angojee mtoto wako shule, umelipia karo, amuingize kwa kazi ya shetani. Nitaua hata hao mandevu worship huko shuleni kwa jina la Yesu.
Amen.
Ango is your time to go. Sawa sawa? Paka dego. Paka dego. Chukua virago. Haraka, usiniharibie wakati. Chukua virago. Semeni achukue hizo virago haraka. Chukua virago zako. Mko wangapi? Mko wangapi? Fungua hapa ndio ulikula damu. Kuna kitu alikula. Hii ndio damu alikula hii. Eh, ndio hiyo. Semeni fire.
Fire.
Mko wangapi my friend? Amen are you? Hapa ni kwa makomanda. Shika. Siachilie. Mko wangapi? Muondaji mwemeana. Nataka hata mniambie ule mmepanga kuua hivi karibuni. Msinione kama mimi ni mjinga. I know what you are planning to do. Come here now. Fungua. Nauliza mko wangapi? How many are you? Mungu Utafungua. Fungua kinywa chake. Ni wa miguuni nini? Songeni huko msikuje kwangu mimi. Songeni huko. Songeni huko. Kijana wa jazima. Utafungua ama ufungui? Yeah. Utaachilia. Kila roho za Freemason chomeka na moto. Kila madhabahu ya Freemason chomeka na moto. Ndio hiyo moto. Semeni fire. Semeni fire. Choma Freemason. Choma Freemason. Choma Freemason. Choma Freemason. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Toa wauaji. Toa wauaji. In the name of Jesus. Naweka damu ya Yesu juu yake kutoka leo. Na asiwahi ng'ang'ana na maisha tena.
Amen.
Niangalie kijana, fungua macho yako niangalie. Tunamaliza squad ya mwisho. Niangalie. Niangalie, fungua macho yako niangalie ukiwa hapo. Niangalie na kufungua. Kila mlango, niangalie kwanza hapo. Shika vizuri, akae hapo chini. Enda chini. Enda chini. Nafikiria mapepo ufunguliwa hivi hivi. Right now, niangalie, fungua macho yako. Chap chap. Niangalie haraka. Niangalie haraka. Ninaweka damu ya Yesu kwa kinywa chake. Shika. Ajilia, si mko wawili huko? Nani? Baba nani? Look at me. Shika vizuri hapa. Tuko hapa kwa kazi. Look at me. Ninaweka damu ya Yesu kwa uso wake right now. Nafungua hiyo alama walimweka kwa Freemason na madini. Uganga wako, majini yako, enough is enough. Na wakata na kamba. Ninatisha hawa maadui kuanzia saa hii. Nawatisha hawa maadui kuanzia saa hii. Nawatisha hawa maadui kuanzia saa hii. Nawatisha na moto wa madhabahu. Nawatisha na Mungu wa Paulo. Nawatisha na Mungu wa Eliya. Chomeka na moto, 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 chomeka na moto. Kila manyungu ya kila chakula cha ninawanyima damu, ninawanyima damu, ninazuia kaburi, ninazuia kifo. Hakuna matanga kwa, ninapeleka kwa jirani, ninapeleka kwa jirani, ninapeleka kwa jirani, ninapeleka kwa jirani. Hiyo matanga iende kwa adui yao.
Amen.
Na nimeweka huyu kijana huru na familia yao.
Amen.
Nimetabiri kazi, mishahara, milango kufunguka.
Amen.
Amen.
Sijui mlifunga siku gani, lakini mimi leo ndio nimemfungua.
Amen.
Kwa imani niliyopewa, nimerudisha maisha ya kijana normal, normal, na nyota yake irudi normal.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nasema nyota yake irudi normal, star yake irudi normal, mwili urudi normal, na hii nguvu amtumikie Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kutoka leo ni mtumishi wa Bwana, nimemtoa kwa kambi ya maadui.
Amen. Amen.
Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.
Amen.
Kijana, fungua macho niangalie. My friend, Why don't you do this? Listen to me. Kaa chini tu, kaa chini. Wacha kusumbua. Kaa chini. Msaidie akae pale. Bwana, saidia ndugu akae pale. Saidia tu kae. Hapo kwa sofa set. Sitaki huku kwa viti. Kaa pale. Kule tumetoka ni mbali. Hey, ni kumuinua tu kumpeleka pale. Kaa pale ndugu. Kaa pale. Why don't you help me? Kaa pale. Kwa hiyo sofa set msaidie. Anapiganga gitaa huyu. Hebu pumzika. Nataka tumsaidie kuconfess. Something he must confess for me. Kuja wewe mama nikuombee. Ni wewe ulinipatia 1000 Friday. Tawala Yesu. Asha, mko wapi wanawake? Tawala Yesu. Be healed now. Be healed now. Tawala Bwana. Basi toa vijana wanyu hapo. Waambie wakae kanisani. Watoke hapo wanachezea, wakae ndani. Tawala Bwana. I set you free in Jesus name. Wewe kuna pesa zenyu zimefungwa kucha. Naona pesa kuja na mkiwa na nyekundu. Piga magoti hapa niwafungulie. Kwani kuna nyumba mlikuwa mnajaribu kujenga? Kuna nyumba mlikuwa mnajaribu kujenga? Pigeni magoti hapa, inueni mikono. Tawala. Ala we alert you. Pesa. Pesa. Ashes. Fungua hiyo pesa. Tawala Mungu, receive money in Jesus name. Inua, inua, inua juu. Ashes. Inua, tunapatia watu pesa. Shika mkono. Shika mkono wake. Leta tufungue hiyo pesa. Ashes, patie yeye tena. Patie raundi nyingine. Tawala Yesu. Let's come. Loose now. Loose now. Nimejiprepare. Kuja hapa Nyakundi mkono hii. Hapo. Haya, toka Irene. Wacha wanaume washike. Enda nyuma. Tawala. Enda nyuma. Ah. Tawala. Money is coming out. Fungua hiyo pesa haraka. Oh, tosha, tosha, tosha keyboard. I set you free, Jesus. Hiyo nyumba enda mjenge sasa. You are free in Jesus name. Another money is come for you. I set you free. Ako free. Tembea. Uko free. Tembea. Mtu wa pesa asimame. Tembea. Tembea, rudi pale. You are free. Aliyefunga alichota mchanga, lakini nimewasaidia. I set you free in Jesus name. Kaa chini. Tatafuta tu hata 1000 mwende kwa madhabahu nayo. Tawala Yesu moyoni mwangu, akitawala Yesu. Tawala Bwana, tawala Yesu moyoni. Oh. Sawa. Ona, kuja nikubariki na utajiri. Nipate watu wanaweza nipatia pledge ya 1000. Pledge. Utaniahidi tu kuja kwa jina la Yesu Kristo. Pledge tu ya 1000. 1000 mwezi huu, 1000. Kama uko nayo leta tu sahihi. Kama uko nayo leta tu sahihi. Nipatie tu 1000. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni king wa kufungua pesa. Ninafungua pesa za huyu mama by professional spiritual and anointing. Nafanyia pesa yako one on one, mahali iko ifunguke, mahali iko ifunguke. Mkono uliokatwa wa baraka nafungua. Shareka na haraka, shareka mkono wa nabii, nimekufungulia Jesus name. Amen. Nani mwingine? Kwa jina la Yesu Kristo, I connect to the prophetic man. I'm a person of vision. Mimi ni mtu wa maono, na kupea maono ujenge, na kupea maono utabiriwe pesa. I set it free in Jesus name. Wale uko na 1000 sio nipatie tu sadaka tu kitu uki wewe teremusha hiyo minus. Ona something imetendeka. Ama tusimamie hapo.
Kuna kitu nimefungua. Chukua hiyo kitu kiroho kwa jina la Yesu. Wewe hujui kusikiza spirit. Sikiza tu spirit ya leo. Another one want to give you 1000. Unajua ni nyumba yako, si mimi unafanyia. Fanya ibada. I don't know. But I will come for you another day. I have no problem with that. Sina shida hiyo. Nitakusaidia. In Jesus name. Nitakusaidia tu. One day. Another one. Nani anaweza nipea 500 kuja? Tumalize. Mimi nikwambia unangojea nihubiri, sitahubiri leo. Nipe 500. Unaweza nipatie. Don't record this one. Don't record this one. Don't record this one. Now is now. Huyo mtu aondoke kwa jina la Yesu. Sawa sawa.
Amen.
Mkiomba mtoe diversion. Unajua nini inaendelea? Wanamfungia arudi kule.
Anasema anataka kurudi nyumbani.
Nyumbani ukirudi, my friend, watakumaliza. Don't try that. You have to pray. Fast and pray. Hapa ndio nyumba ya mlima wewe. Napita pita hapa nini? Tanga bana makubwa hata iko. Wacha. Tengeneza njia huko kwa hiyo mastore yenu huko nyuma. Unapita hapa Sunday deliverance. Mumudedicate sawa sawa. Akirudi atawakamata. I tell you the truth. Straight forward. Me, I don't cheat anymore. Ai, pesa ti lazima. Ni wewe utachagua. Saa hizi wewe ndio utachagua kutumikia Mungu wangu. I know. I know you are able. Dedicate this young man. Ameshika kwenyu hivi, maisha yenu hivi. Akienda chini hivi, mnaenda. Nakwambia hata wale wako juu. Na kwa nini nidanganye? And I know. Tuliomba hapa hiyo siku walikuwa hapa, mlikuta nini imekufa kwa boma? Imeliwa ikaisha, ikamwaga damu, ikachinjwa na mtu amujui, ikaliwa na mnyama wa porini. Mkijaribu kijana aende chini hivi. Hai. Acha vile mnasema ati tusiombe sana. The guy is holding you. Ni kama wale watoto walikuwa nafungua hapa, huwa nikiwaombea huwa nafungua kitu kwenu, nikiombea wasichana wako. Huwa hata ukiwa mbali na kufungua tu unapata. Yes. Kijaribu kuachilia ule akae tu kwa maombi mpaka apate. Huyo mtu alitangulia, alitumwa na shetani from Freemason, from a kingdom of evil. Hata mimi natumianga watu hapa. Natumianga watu hapa option. Nione ule hayuko, nichukue huyo, kumbe ni wa huko. Unaweza tumiwa mwanamke, uone ule ulikuwa unataka hayuko, uchukue mwingine. Mwanaume the same. Don't badilisha badilisha. Semeni amen.
Amen.
Na kama utajikuta kwa mtu mbaya, jitoe mara moja. Nao dada Elizabeth, wewe ndio chairman kwenyu wa kiroho. Kwa kuwa umeleta dada yako leo. Umepotelea wapi wewe dada wa nani? Wewe kwa watu wa nyombezi uwe mbu. Hata kesho ukuji. Can you be very careful? Sawa sawa. Uombe. Ai wewe waitie bilisi wako hapa. Bila shangaanga. Wewe. Ule ndiye alileta bilisi hapa. Sasa angalia bilisi kwa kiti ya mbele au huko ya nyuma. Lazima uinuke in Jesus name. Sasa wanakutafutanga uende chini. Ukienda chini hao wote wataenda chini. Mimi najua sababu ile roho wewe ndio ulichukua kwangu. Semeni amen. Mimi najua mimi sipuuzi ule ndiye yako na roho sasa akienda chini, ndio maana huwa namshambulia, akijaribu kurudi nyuma namshambulia na mishale, natumana na moto, namwambia atakuja hapo kwa hiyo nyumba kukutoa. Kwa sababu kuna maroho huwa inaingia kwake ishike hawa. Sasa huwa namtumana niyatoe, nikishayatoa na yeye nimefungua boma. Sema amen.
Amen.
Brother yao anaenda ng'ambo soon and very soon. Na hiyo boma ilikuwa imeisha. Nilienda nikuta mbuzi mbili pekee siku ya kwanza. Leo enda hapo kwa hiyo boma utakuta wamebadilika. Na ukienda kwa maadui sasa na wao wameisha wote. Semeni amina.
Amen.
Jana ngawa wakati wengine walikuwa wamejenga magorofa ya uongo, nimewamaliza wote, nikainua hii kola nyota kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitapika ango yako, nitakuinua kwa jina la Yesu. And I don't fear anybody and I don't fear anything.
Amen.
Kijana huyu ako na shida huyu. Si alikuwa hapa kesha mapema, kwa nini amechelewa? Huyu anataka deliverance. Kuja kijana. Kwa nini ulienda Karen? Hebu mwekee mic nisikie. Nani alikupeleka kule Karen?
Ni
Nikuulize, Karen, ulitumia njia gani kwenda?
Nilipanda gari hapa nikaenda tao.
Hey. Unajua Karen ni vizuri. Mlikuwa mmeitwa na nani huko?
Jeshi yangu.
Hakuna kitu inaitwa best. This best. Alafu mkakula nini? Eh? Mlikula nini huko? Unajua uko kwa hatari sana wewe. Unajua hivyo? Saa hii ni saa ngapi unakuja kanisani? Wamekuonea. Sawa, takusaidia tu. Sasa Karen wewe hujui ni kwa matajiri wengi. Mnajuana?
Hapana.
Na ulienda kwa best mgani? Ni maskini ama tajiri ulienda kwake?
Mdosi.
Mdosi ako Karen. Na mnajuana? Mwambie namtafuta. Sawa sawa. Kaa chini kwa jina la Yesu. Mwambie huyo mdosi namtafuta. Mimi usinione hivi, huwa niko macho. Huyu mrefu amekuja kwangu, watu walikuwa wanakaa na yeye wabaya, na akaja nikambadilisha. Walikuja na magari kumtafuta pale, nikazuia. Na wakati alikuwa na overdose hakuwa anaendelea. Mama, umechelewa, kaa pale. Uliniambia unaamkako, unajikuta leo ni wana ni wana. Najikuta umechelewa, lakini afadhali kuchelewa kuliko kufika. Kaa pale tu, tutaombea nyinyi. Tunaona kazi ya maombi haiwezi isha hapa. Sema amen.
Amen.
Ni saa 9 na dakika ngapi? Please. Eh? Saa 9 na robo. Sawa, situmalize basi. Sema amen.
Amen.
Sasa mdosi wewe unajuana naye namna gani wa Karen? Ni mwalimu wako kijana? Eh? Ni nani kwako? Who is this guy? How did you know this guy? So unakumbuka nikimtabiria nikimwambia kuna watu wako pamoja marafiki zake. Watamtafuta wamuoneshe wrong ways. Mumekula nini hiyo siku? Eh? Unajua hiyo siku tumefungua watoto wa shule na wewe hukuwa. Umekula nini?
Moja na nyama.
Ati nini?
Chapo na nyama.
Chapo na nyama. Nani alipika? Maiki yako ina thina. Ni maiki wewe ina thina. Na utengeneze nani alipika? Ama ni kwa hoteli?
Ah, ni maid.
Ni maid.
Eh.
Ai, ni mtu ameandika mpaka maid.
Eh.
Umeombea kabla hujakula. Tuliambia watoto wakipewa kitu waombee. Umeombea?
Hapana.
Eh, ulimaga hivyo. Sasa utatapika hiyo yote. By fire. Ona, ukipewa hizo vitu kwa wadosi, you pray, you pray. Wanakutafuta, lakini nitakuombea. Ulikuwa kesha ukaondoka. Omba sana. Sababu mtu mdosi, mlijuania wapi?
Kijana yake ndio tunasoma pamoja.
Kijana yake?
Eh.
Unakumbuka ile video nilionyesha? Eh? Kijana walikuwa wanasoma na kijana, kijana akamwalika kwa baba yake tajiri. You remember that? Na bado ilikuwa Karen. You remember nikiwawekea hapa hiyo mshipi ya video? Yeah. Hapa niko juu sana. Sema amen. Huyu mzazi ndiye atatuma kijana yake awe anaingiza. Mchunge sana watoto wenu kuingana na watoto wengine. Semeni amina.
Amen.
Kaa na watoto wako tafadhali. Na nyinyi siokela, kaa maisha yako na watoto wako. Ni kubaya. Huyu mtoto atakuja ndiye agent. Baba yake anajua kile anaendeleza, mama yake anajua. Lakini juu baba yake hawezi kukuapproach direct, ataleta mtoto ufuruto ujikute umejuana na huyu mwingine. Nitakuja kukuangusha hapa na itakuwa very late.
Amen.
Umesema kijana yake ndiye mnajuana. Eh?
Eh.
Wakakualika.
Eh.
Ni amplifier gani? Ya bass. Si niliwaambia kuna bass iko inaongea. Sawa, acha tutumie hizo. Sikiza. Be very careful. Nilikutabiria aje ile siku ya kwanza? Eh?
Kuna watu wananitafuta.
Eh?
Kuna watu wananitafuta.
Kuna watu wanafanya nini?
Wananitafuta.
Sunday iliyofuata huku kuja, si ndio? Ukaenda Karen, si ndio? Umetafutwa ama hujatafutwa? Hiyo siku tafutwa.
Eh.
Haya, ukapatikana. Sawa sawa. Enda tu angalie ndoto zako vile unaota saa hii. Ndio.